Niite nami nitakuitikia Media, Jumatano ya maombi.
Bwana, nimekubali wito wako, nimesikia sauti yako, unanihitaji niwe mtumishi wako, niwe balozi kwenye nchi ya giza, japo roho.
Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaendelea na mtiririko wa masomo yetu yenye kichwa kinachosema nguvu ya kuona. Msikilizaji, unachagua kuona nini? Katika maisha zipo nyakati ambazo tunakata tamaa, na unajua kukata tamaa ni silaha na mbinu ya shetani ambayo anaitumia ili kutufanya tushindwe kupiga hatua na kusonga mbele. Je, msikilizaji, unajua ya kwamba kukata tamaa ni dhambi? Kukatishwa tamaa ni moja ya mbinu za shetani katika kutufanya tushindwe kufikia hatima yetu. Msikilizaji, utakumbuka shetani alijaribu kumkatisha tamaa Bwana wetu Yesu Kristo hata baada ya kumaliza maombi ya kufunga mlimani kwa siku 40. Luka 4 fungu la kwanza mpaka fungu la 13 inaeleza habari hiyo. Shetani alifanya hivyo ili kumwondolea nguvu ya uungu ndani yake ili kwamba aweze kukata tamaa. Msikilizaji, unapokuwa na upungufu wa maarifa ya neno la Mungu ndani yako, ni rahisi sana kukata tamaa au kukatishwa tamaa. Ndugu watakukatisha tamaa, mume anaweza kukukatisha tamaa, mke ama wafanyakazi wenzio, majirani wanaweza kukukatisha tamaa. Msikilizaji, vua roho ya kukata tamaa na kukatishwa tamaa. Utashinda kwa sababu yeye aliye ndani yako ni mkuu kuliko hao ambao wanakukatisha tamaa. Chagua kumtazama Kristo, chagua kumtazama yeye ambaye amesema atakushindia. Unaweza peke yako utaweza, lakini ukiwa pamoja na Bwana utaweza. Najua naongea na mtu ambaye anatamani kuanzisha biashara, lakini akiangalia wengi walishindwa katika biashara hiyo. Msikilizaji, destiny yako, hatma yako siyo sawa na hatma ya mtu mwingine. Pamoja na Bwana utashinda. Yuko mtu ambaye anataka kuanzisha mradi mkubwa, lakini akijiangalia anaogopa na shetani anamkatisha tamaa. Msikilizaji, Jumatano ya leo, chagua kumpinga shetani. Kristo alimpinga shetani, alikuwa akimkatisha tamaa ya kwamba hataweza kufanya lolote, lakini baada ya maombi yale Kristo alisimama imara na aliukomboa ulimwengu. Chagua kukataa kukatishwa tamaa. Ziko nyakati ambazo hata unapofanya toba na kuanza maisha mapya, shetani anakukatisha tamaa akikukumbusha dhambi za zamani. Neno la Bwana limesema, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Asikukatishe tamaa. Ikiwa umefanya toba, Bwana amekusamehe. Na unajua msikilizaji, anapokusamehe anasahau, anasema tazama, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Jumatano ya leo, chagua kumtazama Kristo. Acha kutazama walioshindwa, acha kutazama wanaokukatisha tamaa, wanaokukatisha tamaa katika kazi yako, wanaokukatisha tamaa katika masuala yako ya kiroho. Leo Bwana anasema yuko pamoja nawe. Ni yeye aliyemwambia Yoshua, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe. Na kutia moyo, tembea pamoja na Bwana, amekushika mkono. Kila njozi njema unayotaka kuianzisha, anzisha kwa ujasiri, kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Kila jambo jema unalotaka kulifanya, lifanye. Kama ni biashara, songa mbele. Kama ni familia unataka kuianzisha, songa mbele. Kama wataka kuanzisha lolote jema, Bwana amesema yuko pamoja nawe. Kataa kukata tamaa. Yuko mtu ambaye anaugua mahali fulani, Bwana amesema atakuponya maradhi yako. Kataa kukatishwa tamaa, kataa kukata tamaa. Yuko ambaye dhambi imemlemea. Unapofanya toba siku ya leo, amini ya kwamba Bwana amekusamehe.
Kataa kukatishwa tamaa na mwovu ya kwamba maisha yako yataendelea kuwa duni siku zote. Baba mwema, asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda. Bwana, tumezungukwa na sababu nyingi za kufanya tukate tamaa. Jumatano ya leo tumechagua kukataa kukatishwa tamaa. Ni wewe uliyesema utatushika kwa mkono wako wa kuume. Tushike Bwana katika miradi ambayo tunaiendea, nenda pamoja nasi katika afya zilizoyumba Bwana tuponye, na hata tunapoyatoa maisha yetu kwako Bwana, tuimarishe, tushindie, tutembee pamoja nawe. Tumekataa kukata tamaa kwa sababu upo upande wetu. Enda nasi, tufanikishe, tuondolee kila kizingiti kilicho mbele yetu, kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda. Ndivyo tuombavyo kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, amen.
Sina kitu chochote kilicho cha kwangu.